Malalamiko yetu ni kutokana na huu mtaro. Huu mtaro kwa kweli unatuathiri kiasi cha kutosha na ni muda mrefu.
Wakitoa malalamiko yao kwa waandishi wa habari, wakazi hao wameshauri kufanyiwa marekebisho mtaro huo ili kuwanusuru na mafuriko, hasa katika kipindi hiki cha mvua za masika.
Kuisha, lakini hawatujengee mtaro. Tunataka mtaro tujengewe ili tupate na sie maendeleo. Watoto tunachezea maji mavi yote ya chumbani, mapempasi, hatuna raha, hatuna hata pa kulala. Sema maoni yetu kwa Mheshimiwa Rais na viongozi watujengee mtaro.
Kweli umetengezwa mtaro, lakini sio huu tuliokusudia, umetengezwa kwingine, ili ya hali ya kuwa hii mitaro inayotoka huku mitaani ndio inaoathiri watu.
Sheha wa shehia ya Chumbuni Hassan Juma amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kuwa itafutwe mbinu ya kuunganisha mtaro wa zamani na huo mpya ili maji yote yafuate kuelekea mtaro mkubwa unaopeleka maji machafu baharini.
Kwanza serikali baada ya ule mtaro uliochimba wafate mawazo yetu sisi masheha, viongozi na viongozi wengine, wauchimbe mtaro kutoka Stella waunganishe na huo mtaro mkubwa waliokwisha kuchimba. Naomba hivyo sana.
Viongozi wanaoshughulikia masuala ya ujenzi wa mtaro huo wamesema ujenzi usiofuata taratibu za mipango miji pamoja na utupaji wa taka ovyo kunakofanywa na baadhi ya wananchi kunachangia kwa kiasi kikubwa maji kutofuata njia zake za kawaida.
Kuna maeneo ambayo njia za maji zimekuwa blocked na wananchi kwa kujenga, aidha kwa kujenga au kwa kutupa taka. Kwa hiyo maji ambayo yanatoka sehemu za juu hayafiki hapa eneo ambayo umeanzia mradi wetu.
Sisi huu mtaro tuliojenga tumejenga katika eneo la chini kabisa kiasi kwamba maji yanatoka juu yaweze kuchukuliwa na kuelekea kwenye mtaro mkubwa.
Nikiripoti mimi ni Maridadi Amani wa ZBC.